Sasa unapofanya safari unajifunza na unakuwa msimuliaji. Nimeandika kitabu kile kinasema Safiri na Roho Yako, lakini na Macho Yako ukiwa umeyafungua, na nikawa nimeeleza uzoefu wangu nilioupata nilipokwenda Marekani, nilipokwenda Ulaya, hasa Ujerumani na Poland na nchi zingine za Kiafrika. Unatoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam, unaingia uwanja wa ndege wa Addis Ababa, unaona kuna mabadiliko makubwa sana. Kwanza kabla sijatoka pale uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, mtu mmoja akanishangaza, akanambia, he, wewe ndege yako inaonesha ukitoka hapa utaenda Addis Ababa, kutoka Addis Ababa utakwenda London. Sasa London utaingiaje? Mbona hauna visa? London ni United Kingdom, hauna visa ya United Kingdom wewe, na wewe una Schengen na United Kingdom imejitoa katika umoja ule wa Ulaya, utaingiaje huna visa ile? Mimi nikasema wale walionikatia na mimi nimekata tiketi hii ofisini walikuwa wanajua kama siwezi kuingia, kwa nini wanikatie? Hasa tukawa tunaongea ongea pale, wakaichukua passport yangu kwenda kuichunguza chunguza hivi, Hamadi wakakuta kumbe nina visa ya Marekani. Ndio akasema, afadhali yako una visa ya Marekani. Sasa kama una visa ya Marekani unaweza kuingia. Ndio wakanirudishia, nikasema kiroho kilikuwa cha ndunda siku ya safari, alafu unaletewa timbwili, singefaa. Kwa hiyo unaingia hivi, unafika Addis Ababa, mbona huu uwanja wa watu mkubwa zaidi yetu, kuna madege mengi pale, kuna watu wengi zaidi. He, ukizubaa weza kuachwa na ndege. Utakuwa uwe makini kusoma soma pale katika skrini uone ndege gani inaingia, ndege gani inatoka, unakwenda wapi, na muda wako wa kukaa pale wanaita layovers, muda wa kukaa katika, unaona. Sasa unaenda, nikaingia zangu pale London. London nilikuwa na masaa na saa 3 kukaa kusubiri ndege pale. Sasa unaona kwanza unapokuwa angani hivi kwenye madege ya watu, unaona kwanza chini mipangilio ya miji yao. Unasema haki ya nani? Watu wamepanga mitaa na rula. Maghorofa yao wameyapanga na rula. Unasema, Waswahili sisi Waswahili, ya Rabbi stara. Ya Rabbi stara, watu wamepanga mitaa, barabara. Unashangaa, unastaajabia. Alafu unaruka pale, nafika uwanja wa ndege wa Berlin pale, unaitwa Brandenburg, Berlin Brandenburg International Airport. Fika pale unastaajabia mipango na mipangilio ya miji ya watu. Nasema hey, hivi sisi Waswahili tutafika lini huku? Halafu pale airport nilipoingia pale uwanja wa ndege, chini wameweka kama fedha hivi kwenye simenti, wameweka sarafu sarafu zimejengewa katika ile sakafu. Nasema maana yake nini? Maana yake nimekanyaga katika nchi ya fedha au maana yake nini? Nitaendelea na simulizi za hapa na pale, lakini nimeandika kitabu kizima kabisa kinasema Safiri na Roho Yako, lakini na Macho Yako ukiwa umeyafunua. Langu jina ni Joramu Nkumbi, na simulizi nyingi sana niliyojifunza ambayo nasema nikiueleza Waswahili wenzangu hapa na pale mambo yatakuwa vizuri. Pia usiache kusoma kitabu cha Leadership and Mentorship. Wabadu wakatabau fakir na yuka huku nikiuweseka kiwendo wazimu. Naam.